Wito umetolewa kwa wadau mbalimbali nchini kuguswa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kutenda matendo mema, ikiwa ni pamoja na kuwalisha wasiojiweza na walio katika mazingira magumu. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha Rahman Orphanage Center kilichopo Dodoma Chang'ombe Extension, Ustadhati Rukia Hamisi, mara baada ya kufuturu kwa pamoja na watoto kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma. Ustadhati Rukia ametoa kauli hiyo kufuatia ongezeko la idadi kubwa ya watoto wanaokuja kufuturu pamoja na watoto wanaolelewa katika kituo hicho, huku idadi yao ikichupa zaidi ya mara mbili, hali inayopelekea kuongezeka kwa mahitaji kituoni hapo.
Mimi kwa jina maarufu naitwa Mama Abdalla, ni mlezi wa kituo cha Rahman Orphanage Center kilichoko Chang'ombe. Ni kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba tunatarajia kufuturu na watoto zaidi ya 200, na tangu mwezi wa Ramadhani umeanza tunapika mchele kilo 50, tampi boksi moja, maharage kilo 10, viazi kilo 20, na tunaendelea kufuturu na watoto wetu hao wa mitaani pamoja na watoto wetu waliofunga. Nikisema kufuturu ni kwamba tunakula na makundi mawili, kundi la watoto wa kituoni na kuna kundi la watoto wanaotoka Chang'ombe, wanaotoka Mbwanga na wanaotoka Mji Mwema. Na hiyo ni kawaida yao kila mwaka ukifika tena wanasubiri kwa hamu kwamba mwezi wa Ramadhani tu ukiingia basi wanaenda wanakuja wakituona tumemaliza kufuturu tu na wenyewe tunawaandaa wanakula chakula. Pamoja na hizo kilo 50 tunazopika bado tunawashukuru kwanza hao wadau waliotuchangia mpaka hapa tulikofika, na tunaomba na wengine ambao bado hawajachangia basi waendelee kutufikiria ili tuweze kula na watoto wetu wa kituo pamoja na hao watoto wa mitaani, kwa sababu kimaadili siwezi kuwafukuza, walishazoea. Wito wangu kwa wadau, tuendelee kuchangia chakula kama tulivyoanza mwanzo, tuendelee hivyo hivyo. Mfano kama leo chakula kimepelea kweli, wamekula tu biskuti na juisi ndo wameondokea, lakini ilikuwa kama bahati mbaya leo chakula kimepelea kidogo. Simu 0712 991122.
Hawa ni watoto kutoka maeneo mbalimbali ambapo wamekuja mahususi kwa ajili ya kuja kufuturu kisha kurudi makwao. Hapa wamepata nafasi ya kuzungumza, ambapo wamesema kuwa imekuwa ni kawaida kwao kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani kuja hapa katika kituo cha Rahmani kwa ajili ya kufuturu pamoja.
Kwa majina naitwa Sebastian Nason, natokea Mnadani. Tumekuja kufuturu hapa kwa Mama Abdalla, tumeweza kupata hichi kidogo, tunashukuru. Lakini tulikuwa tunaomba wadau waweze kutuongezea, kuna muda tunakosa chakula hatupati kabisa. Tulikuwa tunaomba kama kuna msaada tuweze kupatiwa msaada. Pia namshukuru Mama Abdalla, maana tunafuturuga hapa kila siku, vijana nakuja. Pia kama ukiguswa unaweza kutusaidia mchango wa chakula, maana kuna muda chakula hakitoshi, watu ni wengi. Pia mimi sikai kwenye hichi kituo, sisi ni wa mtaani, tunakujaga tu kufuturu, ni wengi tu, waga tunapewa nafasi ya kuja kufuturu hapa. Kwa hiyo namshukuru Mama Abdalla. Mimi ni Mkristo, wengi sana ni Wakristo, lakini tunakujaga hapa kupata chakula, wote tunapataga chakula, lakini chakula waga ni kidogo, hakitoshi.
Jina naitwa Raimu Mohamed, natokea Mbwanga, nakujaga hapa kufuturu. Sema kuna siku zingine tunakula hatushibi, lakini tunashukuru sana. Si hapa hivi watoto, si watoto wa Mbwanga. Na watoto wote ambao tunapotokea sehemu zote, na kama kuna wafadhili ambao wapo, ndo tunaomba mtusaidie sisi hapa hivi. Mtusaidie mpaka mwezi uishe, mwezi wa Ramadhani huu hapa hivi.
Natokea kwa Samu, kwa majina ya Sebastian Separatus. Kwanzia mwezi umeandama, mimi ni Mkristo. Ila mimi sasa hivi hapa tu anafundisha watoto, anafundisha Wakristo na Waislamu, haijalishi wewe Muislamu au Mkristo, anafundisha mwezi ukiandama, mababu yote, huwe mkubwa huwe mdogo, namshukuru Maudaa.
Hii ni RSM Media na mimi ni Rahim Shaban.